Hello Mr. Pablo Franco, karibu Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan. Karibu Dar es Salaam kwa Amos Makalla. Karibu kwenye ardhi ya maajabu iliyokosa kurasa katika vitabu vya manabii, ardhi yenye vitu visivyotabirika. Hii ndiyo ardhi ambayo mchana unapigwa na baridi njiani, alafu usiku unateseka na joto kitandani. Ni ardhi hii aliyozikwa Steven Kanumba na filamu zake. Ni sehemu hii hii anapoteketea Chidi Benz na umwamba wake. Nini zaidi unahitaji kujua kuhusu Dar es Salaam? Unataka starehe? Zipo hapa mpaka zile zisizompendeza shetani. Hii ndiyo Dar es Salaam iliyomkimbiza Mr Nice bana na kumfedhehesha 20% akiwa na utamu wake. Natamani nikueleze mengi kuhusu Dar es Salaam, pia natamani nikutahadharishe vingi, lakini kwa bahati mbaya sioni nitakapoishia. Kuna vitu viwili umesimama navyo kwa wakati huu. Mbele yako kuna kioo, nyuma kuna kivuli. Twende taratibu hapa. Kwanza nikueleze kuhusu kioo kilichokopo mbele yako, kisha nitamalizia na kile kilichokopo nyuma yako. Sifa kubwa ya kioo huwa akidanganyi. Kila kilichoripotiwa kwenye kurasa za mbele za magazeti, mashabiki wa Simba watakisubiri uwanjani. Nasikia umekuja na tiktaka, hakuna shida, tutasubiri kuiona kule Jamhuri Dodoma au Nelson Mandela Sumbawanga. Nimesikia pia katika mkataba wako umetakiwa kuhakikisha Simba wanatetea mataji yao walioshinda msimu uliopita. Waswahili husema paka huwa hatoki jikoni mpaka siku atakapoungua mkia wake. Chunga sana mkia wako Pablo. Kioo kilichowekwa mbele yako ni kikubwa mno. Nyuma yako nilikwambia kuna kivuli. Unafikiri ni kivuli cha kwako? La hasha. Hiki ni kivuli cha watani zako Yanga. Mashabiki wanasubiri kuona kwa hamu kubwa timu yao chini itachezaje. Utatumia mfumo gani? Itacheza kwa falsafa ipi? Jukumu la kwanza ni kukiondoa kivuli cha Yanga kinachotishia amani ya Simba hivi sasa. Kubwa zaidi, wanaonekana kuwa bora kadri siku zinavyoenda. Ujio wako umewashtua, usiwaone wapo kimya, wanasubiri kuona kipi unaenda kufanya kwao. Kitu pekee unachotakiwa kukumbuka kwa sasa ni kwamba upo Kariakoo iliyopo ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Mengi yasiyowezekana kwingine hufanyika kirahisi sana hapa. Karibu sana. Mikono yake Injo JR na kusoma nami Edward Mbaga.